Mimi ninalaumu wale wananchi waliochagua Mheshimiwa Rais ndugu wa Yesu toka nitoke tumbo moja Dr. William Samoei Arap Ruto, na yule aliyechagua gavana wa Nairobi ambaye yeye kazi yake ni kutweng na kurap Sakaja. Hakuna vile mwanadamu ama binadamu ama mzazi ama mzee ya kwamba utume kanjo amwage mayai ya walalahoi na watupe ile trei na wakanyage simoki. Huyu gavana ni mjinga zaidi. Ni gavana mmoja huyu anatuambia kwamba anarudisha watoto wetu. Hakuna watoto wanalishwa. Ile ni PR. Wanakula pesa yetu kutumia uongo. Uongo. Na hao ndio watu wanaenda wakienda majuu wanadanganya wazungu ya kwamba ati Kenya kuna watu milioni 4 wanalishwa na serikali. Serikali ya mama yao. Nani anakula kwa serikali hapa?
Kuna
Tuache uongo. Kama mnaibia wazungu nje, muibie wazungu polepole. Hii ndio ukitembea unasikia wanasema kwamba wako na program ya kulisha wanafunzi hapa Kenya. Hakuna mwanafunzi analishwa hapa Kenya. Mwache kutubeba umama na mwache kutubeba kumbafu. Huyu ndio gavana mmoja. Ni aibu upate wale wamama wameng'ang'ana kutafuta loan, uchukue loan yako. Alafu kuje wewe ni gavana utu mzima. Alafu ikifika jioni wanapiga PR ati 10,000. 10,000 ni nini? Kwa serikali ya sai. Hii serikali ya wajambazi. 10,000 ni nini? 10,000 ni nini? Kila kitu kama sukari kilo moja ndio 500. Sukari kilo moja ni 500. Kwani 10,000 ni pesa? Alafu unamwaga ile biashara ya mtu ya 20,000 unampea 10,000. 10,000 zingine anaenda kupata wapi? Na hii tuliwaambia my friend, mandugu zangu kutoka Central na mandugu zangu kutoka Western.
Hao ndio wanauza mayai wa Kikuyu.
Tafadhali ninawaheshimu kwa heshima hali ya juu.
Wabukusu wanauza smoki.
Sakaja haifai kukuwa governor. Haifai tena hata kukaa katika hiyo ofisi. Mungefanya maandamano leo huyu Sakaja atolewe kwa ofisi. Ni aibu. Ati governor kwanza zile malori si ya Kanjo. Ilikuta ambao wamekaa kwa ofisi wamechora wakahaya malori. My friend, mahali imefika lazima tuambie Sakaja kama hawezi fanya kazi ambayo alichaguliwa, afanyie huyu mtu anafanyia kazi. Na hii ninaambia wananchi kwamba mahali imefika, wewe endelea kuita wewe ni mtu ya UDA. Utakula hiyo UDA itakuwekea chakula kwa meza. Kwani aliyefanya hiyo kumbafu na jenga ni serikali, ni governor wa nani? Si wa UDA ama ni wa ODM?
Ni Azimio. Sakaja ni Azimio ati.
Ah, UDA. UDA.
Hizi ndio vitu hatupendi jinga kama hiyo. Ndugu yangu unataka kuuliza swali gani?
Swali ulize Sakaja.
Nauliza Sakaja swali bwana.
Ah? Eh.
My friend, wewe akili yako ni nusu bwana.
Wewe
Enda Malaysia.
Akili yako ni nusu.
Enda Malaysia huko.
Nataka kuambia huyu jamaa, nataka kuambia jamaa, my friend, enda kwa supermarket uniambie my friend, wewe akili yako nafikiri iko nusu bwana. Sukari kilo 4 ni pesa ngapi? Kilo 2 ni sukari ni 450. Hiyo ni pesa ngapi?
Unabishana mwendazimu.
Kwa 500 ni hiyo ni pesa ngapi? Ndugu yangu, kama umevuta bangi, vuta bangi pole pole ndugu yangu. Wacha kumbavu ya hali. Wao ndio watu bado wanasifu serikali na serikali inafanya makosa.
Huyo ndo anakula kwa mama yake huyo.
My friend, lazima ujue ya kwamba wani mtu ananiuliza sukari. Sukari ambayo serikali ya Uhuru Kenyatta baba yangu, sukari 2 kg ilikuwa inauzwa shilingi 180. Hiyo ni 2 kg. Leo hii sukari hii moja 2 kg haijaongezwa hata kidogo.
450.
Leo inauzwa 450. Ni nini imechange kwa mwaka moja? Alafu bado unakuja kuniuliza kwamba sukari wapi inauzwa 500.
Nonsense.
Nonsense.
Akili yako inakusaidia?
Hana sauti wewe. Swali ya pwani hatutaki.
My friend, the same same wao ndio walituambia kwamba kama kuna wale walipiga Ruto kwa sababu ya ile mdomo tamu tamu ya kwamba walikuwa wanasema hivi.
Huyo ni UDA direct.
Ruto alikuwa anasema kwamba hakuna siku ataongeza ushuru. Hiyo clip tuko nayo leo. Akasema kwamba Uhuru na Raila Odinga hawajawahi lala njaa, hawaelewi shida. Alafu mtu ambaye hata hana baskeli hajawahi nunua hata waya baskeli anauliza bei ya sukari hapa. Na sukari ni 500.
Tumekasirika.
Haujawahi nunua hata waya baskeli, unaniuliza nini?
Anapata mama yake amenunua sukari anakunywa chai.
Mandugu yangu, aidha hata ingekuwa baba Raila Amolo Odinga ama Uhuru baba yangu angekuwa president leo, tungemshutumu. Kwa sababu wakati gharama ya maisha ilikuwa tulimshutumu akaweka subsidy.
Tafadhali.
Mlevi ndio huyo.
Nikasema hivi, mahali imefika, wewe kama mwananchi mlala hoi, aidha ulichagua William Ruto kama rais wako, hatupingi, lakini akifanya makosa tunasema. Ruto moja alisema ya kwamba kuna siku atakopa pesa, ama sio Ruto?
Alisema.
Na huyu Ruto moja akatuambia kwamba hakuna siku hata tutakopa pesa kulipa wafanyakazi. Nitajie project moja William Samoei Ruto, ndugu wa Yesu, ameanza na ametekeleza.
Hakuna.
Hakuna mdomo tu.
Leo hii IMF kama mwaka ujayo 2024 IMF ametupea 280 billion.
Kwa mkali na juu unafanana na mimi.
Hiyo ni loan. Tafadhali wewe, tafadhali.
Nani?
Wewe acha kusoa.
280 billion loan. Leo William Ruto ametoka China. Huyu hapo China ametoka, anapewa loan. Mimi ninakuuliza swali ujinga. William Ruto alituambia kwamba haya tax ambayo anatuwekea ni tax ambayo inafanya hatutakopa tena deni. Swali ujinga.
Kweli.
Hizi deni zote ambayo anatuwekea, hizi tax zote, wanapeleka hizo pesa wapi?
Sasa ametoka China.
Wakasema Uhuru Kenyatta, Raila Odinga ndio wanakula Kenya. Afadhali Uhuru Kenyatta mara 100 kuliko William Ruto mara milioni 1. Huyo Uhuru Kenyatta mmoja ambaye anadharauliwa kwa serikali yake amefanya vitu ambavyo tunamkumbuka leo. Barabara hata ukienda Kericho, na Uhuru ndiye alijenga, Moi hakujenga.
Na ilikuwa ni program babu. Baba Engineer Raila Amolo Odinga.
My friend, hizi ni vitu mahali imefika, lazima tuambie ukweli. Wewe kama mtu ya UDA, time imefika turekebishane na tuambiane ukweli mahali nchi inaenda pahali pabaya.
Jamaa ameexaggerate comedy sana.
Mahali imefika tuko na wabunge zuzu. Zuzu hawaongei, aidha ni Wazimio, ni Wakenya, wote ni zuzu.
Mazombi.
Ende kwa parliament, wameweka matako zao na waongei kwa niaba yetu.
Kazi yao ni kukulana tu.
Kazi yao ni kukula pesa yetu na kukula pale kwa antini.
Lakini babu anafanya kazi.
Lakini leo hii hakuna siku utasikia kama mbunge amesimama kwa niaba ya mwananchi.
Babu naye anafanya kazi.
Swali tafadhali.
Babu naye anafanya kazi.
Swali ya kumbafu, swali ya kizushi ya kwamba unitajie mbunge wako mali popote. Mimi kama Junet, Babu Owino na wengineo, nitajie siku moja ambayo Honorable Junet amesimama kwa parliament on behalf wa Suna East constituency kwa sababu gharama ya maisha. Hakuna siku.
Hakuna
Sukari ambayo inatusumbua Sony Sugar iko Migori County, akina Junet, Mark Nyamita, Paul Abuor na kadhalika hawajawahi ongea kwa parliament. Kwa sababu gani? Wao ndio wauza sukari kubwa. Alafu wanakudanganya kwamba wanakutetea wapi?
Ochila ana watu wa mkono.
Mahali imefika tuchainuke sisi kama wananchi.
nani
Ya mwisho,
Ochila yako
mambo ya serikali ambayo anakuja kutuwalagai. Hii mambo ya Machakos, Athi River, sijui hii, sijui nani, sijui kampuni gani ya simiti imeuziwa, sijui Northland, sijui nini. Hii ndio nasema Kalonzo akipenda anichukie na akipenda anifuate.
akupende.
Waliokula pesa ya hiyo shamba ya Athi River, Kalonzo Musyoka, Wavinya Ndeti,
Yeah, hotels wakubwa.
si wadanganyi, wao ndio wakuasika wakubwa. There is no way ya kwamba ikiumana wanabeba Raila Odinga, sio mama yenu. Wewe ujiulize, wewe Mkenya, kwa nini Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay
imejengwa.
uende haijawahi bomolewa? Enda Kisii, Nyamira, haijawahi bomolewa na kuna shamba ya serikali. Mbona? Mandugu zangu, nataka kukwambie hapa hapa Kiang'ombe, Raila Odinga alikuwa amepeana wananchi shamba, aliyebomoa ni Kibaki.
Leo hii walishaiba
Leo hii hiyo shamba waliouza ni Wavinya Ndeti na Kalonzo Musyoka.
Kweli kabisa.
Sawa, wanapiga Wakamba na wengine walionunua PR. Pesa wameweka mfuko. Kalonzo ni lawyer, angeenda kumchallenge kwa koti.
Leo amekuwa huko. Leo amekuwa huko.
Mandugu zangu, Kalonzo Musyoka tutakusukuma hadi waliobomolewa wapate haki yao. Hiyo pesa mnatabika. Hamtakula.
Inabidi komaa,
Hii wewe nyanya Wavinya Ndeti, amkuli Dr. Kalonzo. Na kweli ya mambo, hauwezi kuniambia kwamba mimi ni kiongozi, ninasimama hapa, alafu ninabomolewa na ninajua hakuna ile shamba iwezi kuhusu kama Kalonzo hajui na governor hajui. Na hii ndio ileta vita kati ya governor huyu moja.
lazima weke signature.
Wakati alikuwa anatukana Uhuru, Raila Odinga akisema Raila Odinga ni mtu ya maandamano. Leo amejua Raila Odinga ni mtu ya maana. Ndio tafute bwana yako ya kutetea, sio Raila Odinga. Raila Odinga sio bwana yako ndugu yangu mama.
Kalonzo ndio bwana yake.
Tafuta bwana yako, Raila Odinga sio bwana yako Wavinya Ndeti.
Hapa kwa maandamano, Raila Odinga ni mtu mbaya, ni mtu wa maandamano. Saa hii kiumana, Raila Odinga sio bwana yako, tafuta bwana yako, kana kama hujaoleka tafuta hata mkonga kuoe. Acha kutupima akili bwana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ama wewe uko vacant.
Atafute nuru wako hapo.
Wewe.